Zawadi Kutaka, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jana tulizungumza ukasema leo hautaki kuzungumza sana, leo ni mikono utazungumza.
Seconds out of the ring.
Ndio.
Umefanikiwa kuondoka na ushindi kwa maamuzi ya majaji, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Ningependa kwanza kumshukuru kiongozi wangu wa kambi JJ Bwai. Ningependa kushukuru timu yangu yote ya Mbweni kwa support ambayo wamenipa mpaka kuchukua huu ushindi.
Sasa ni raundi ya kwanza, let's go to the fight.
Naamini huu ushindi sio wa kwangu peke yangu, pia na wao. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Siri ya kambi ya Ambweni JKT ni ipi? Leo mabondia watatu mnaondoka na ushindi katika fight hii, bado hamjasema hapa safari ya bichi.
Katika fighting hamna siri yote zaidi ya mazoezi. Siri ni mazoezi. Kwa hiyo tunajituma sana katika mazoezi na ndio maana tunaondoka na ushindi kama hivi.
Mpinzani wako leo alikuwa dhaifu sehemu gani mpaka ukaamua kwenda naye mpaka raundi zote, lakini pia uliona kabisa unaenda kuondoka na ushindi?
Niliona naenda kuondoka na ushindi. Udhaifu siwezi kusema ni udhaifu gani alionao, ila mimi ninachojua kwamba nimemzidi mpaka nimeondoka na ushindi.
Anasema hajaridhishwa na matokeo kwamba umebebwa. Wewe hii unaitafsiri vipi kwako?
Labda angeenda kuongea na majaji kwamba ndo wamenibeba. Labda tungesema majaji wangekuwa kwenye timu yangu, labda angesema wamenibeba, lakini hawa majaji si hatuwajui, ndo wamekuja hapo kukaa leo hii wametoa maamuzi kwamba Zawadi ni mshindi. Kwa hiyo hilo mimi siwezi nikaliekea sana nani, kutokana na kwamba sina undugu na majaji, sina labda kusema kwamba nina timu moja na majaji, siwajui, hawanijui, ila wameona kilichofanyika katika ringi na ndio maana wametoa hayo matokeo.
Zawadi, jana kipindi tunapiga story mimi na wewe, ulisema hamalizi pambano kwa maandalizi uliyoyafanya. Ni maandalizi makubwa sana, anaweza asimalize pambano, lakini leo amemaliza raundi zote sita. Unadhani shida ilikuwa wapi kwa upande wako, ama mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani?
Sijaona ubora wake wowote, angekuwa bora angenipiga, ila sema tu kwa leo imetokea kwamba Mungu kamsaidia amemaliza raundi ikatokea hivyo, lakini sijaona ubora wake sehemu yoyote, kwa sababu angekuwa bora angeondoka na ushindi yeye, sio mimi.
Kwa mara ya kwanza unapigana safari ya bichi na kiwango chako kinaendelea kuimarika siku hadi siku, siku hadi siku. Hii ina maana gani kwenye karia yako?
Naamini kitaendelea zaidi hapa. Yaani hapa mimi naona kwanza hata nusu sijafika. Kwa hiyo kitakuwa zaidi hapa, kiwango changu kitaendelea kukua zaidi hapa, mtaona mazuri pia kwa Zawadi.
Shukrani sana.
Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV, hatuna pambamba.